Ukitaka kuoa, Zainab amekuja kileo kusema muendeleze kwenda out. Kama kuna watoto wanaoharibia ile nukta yenyu ya ndoa, wanaweza mkae nao muwapeleke nyumbani. Lakini nataka kuambia kizazi cha sasa kama Zainab, kuingia kwa ndoa ni mtu atakao umekamilika, roho yako imetosheka na starehe zile ulizozifanya ziwe kikomo hapo, kwa sababu leo hii mwanaume hufanya vitendo vile anaona mke wake anavyofanya. Kwa mfano, wewe uwe na mwanaume amekuoa, mko naye ndani ya nyumba, mume wako umuoneshe bado mwataka ile lifestyle ya kwenda nje, unataka ile lifestyle ya weekend mwende mkatembee. Hapo utakuwa umeporomosha nyumba kidogo, manake pia kumkata makali huu mume wako, kumwonesha starehe tulistarehe, wewe ulistarehe wakati wako ukiwa kijana, tuseme kwa mfano hivyo, na mimi sasa, wewe ni mtu na akili timamu, mi na akili timamu. Penzi lile tunasema I love you ni upate mke wa kukushika mkono, wa kukuonesha ruka barabara, hii ni barabara, ruka. Wakati ule mlikuwa mkiruka barabara, kwa sababu utakaa chini umwambie, leo hii mimi na wewe wakati huu na tunapanga tuwe na watoto, twende night club ama twende tukatembee, tutaspend ngapi? Kwa hivyo pale pale, mke bora, mke mzuri ndio penzi, musichokane. Manake hii kuchokana Mwamkondo inakuja kwa matamanio, nataka hii na iwezi patikana. Turudi nyuma, kosa lilitokea wapi ndio visipatikane? Kosa ni wewe mwenyewe, kwa sababu ulileta yale I love you ndani ya nyumba, na hii I love you na kwenda out, sijakataa. Sisi enzi zetu ilikuwa ni Christmas ndio outing, tule vizuri, tunywe, na unaridhika na kile mwenzako anacho, sio uone kwa jirani. Umepiga mfano mzuri, we leo ukiona fulani ameoa na we wataka uoe. Kwa mfano mume wako uwezo wake siku ya Christmas ni samaki, tosheka na hiyo samaki. Tena jigambe, ifurahie, umfanye ule mwanaume atie bidii, ajue kule kuliliwa ng'ombe kamfanya mke wangu akawa mnyonge. Aliridhika kwa sababu anaona mimi, hebu na mimi nijipe moral, nipige kazi, nimridhishe huyu mwanamke. Lakini inatakana wewe mke ndio uanze, naye mume afate, asiwe ni ule mume wa kupenda aoni ni nini. Watoto wakija tayari nyinyi mmejipanga Mwamkondo. Sio leo mtoto mnampeleka shuleni, tamu ya kwanza ya pili, mtoto yuko ndani ya nyumba, kwa sababu hapo nyinyi bado mlikuwa na lile penzi litamu la kuona tukitembea ni muhimu, tukionekana tumechukua kahaya ni muhimu. Vitu vingi unapoingia kwa penzi, watu wengi hawajui penzi ni nini. Penzi ni kipengelee cha maisha yako, si starehe ile utakula siku moja ishe. Maisha yako. Je, leo mimi nimemwoa huyu mtoto wa kike, ameniambia tufanye jinsi kadhaa kadhaa, na mimi namwambia bado twende tukapige burudani, anakataa, ana mwelekeo. Watoto wakija Mwamkondo, nyinyi mmejua kujipanga, na hao watoto watawaiga nyinyi wazazi tabia zenu. Wazazi wangu walijinyima nisome nile vizuri, hakuna siku nilirudishwa nyumbani hati kwa sababu ya fees. Nilirudi kwa sababu ya ugonjwa, nilirudi kwa sababu ya likizo. Pale pia ule mtoto wako utakuwa umemuunda kwa kujua mnajenga nini. Wengi wanafikiria I love you ni kwenda out. I love you ni kwenda out kabla wewe hujapigwa na ile frame ya mlango ukaingia ndani ya nyumba ya mume wako.
Kwa hiyo mama, kiufupi, ili tamko la I love you ni neno hata anaweza kumwambia huyu binti I love you.
I love you. Yeah. Sasa hii I love you ni nini? Tunataka tujiulize ni nini Mwamkondo hii I love you?
Mistari.
Ni mistari ndio. Hii mistari ameniambia mimi kama mtoto wa kike nikamkubalia, ama mtoto wa kiume nikamwambia kanikubalia. Hii I love you End yake itakuwa vipi? Ndio tusichokane.
Mama umekasirika mpaka wazungumza Kizungu we.
Unaona? Kukaza ulimi tu. So unaona hapo umetupa mstari mzuri, ukatuambia na nani huu kijana mwenye kuimba Diamond, siku hizi imba Kizungu, ni kukaza ulimi tu Kizungu.